Na waheshimiwa waumini wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Uislamu, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala kabla kulli shay, wapenzi wa da'wa, wapenzi wa ilmu ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa vikao vya kheri, vikao vya kwenda peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna habibana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu. Nashhadu jami'an annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق الجهاد حتى فتح الله عليه وعلى يديه ثم على أيدي أصحابه من بعده رضوان الله تعالى عليهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة وسلاما عليهم جميعا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صالح أعمالنا وصالح دعواتنا، وأن يختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. أما بعد، waheshimiwa wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, aliyetuongoza kutujalia kwa Waislamu, aliyetuweka katika Uislamu njia iliyonyooka, na sisi wenyewe tulikuwa hatuna ujanja wala nguvu za kuwa Waislamu, za kuwa waumini, ila baada ya kutaka kwake Allah tabaraka wa taala akatuchagua miongoni mwa waja wake wengi tunavyowaona ulimwenguni. Wengine hawataki kuamini, wengine hawajafikiwa, wengine wanapinga, wengine wanashakia shakia, wanayumba yumba. Allah akatuchagua tuwe katika watu wanaomsikiliza waja wake, wanaojitahidi kumpenda na kumtii na kumwabudu kiwango ambacho tunaweza sawa na uwezo wetu. Rehema na amani zimwendee mpenzi wake Allah tabaraka wa taala na mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, rangi zote, mataifa yote, wale ambao Allah jalla jalaluhu aliwajalia wakazipenda kazi za Allah jalla jalaluhu kwa mikono yao mitakatifu, walifungua miji mingi, nchi nyingi, ardhi nyingi. Uislamu ukafika mashariki na magharibi, Uislamu ukafika kusini na kaskazini, kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa fadhila zake na uwezo wake. Kisha nguvu zetu nguvu za Waislamu waliopita kabla yetu na nguvu za wale watakaokuja baada yetu. Kwa hiyo mafundisho haya yanamtengeneza mtu na yeye aandikwe katika historia kwa Allah tabaraka wa taala kwamba katika maisha yake aliwahi kuwa mtumishi wa Allah jalla jalalu. Alifanya nini? Tulifanya nini? Tunafanya nini katika matendo yatakayobaki yanatuletea thawabu baada ya kuwa tuko mbele ya Allah tabaraka wa taala? Basi wakati ni huu, kwa kuwa tuna muda wa kufikiri na kupanga na kutenda, kutia katika matendo, matendo madogo au makubwa, yale yanaitwa sadaka ya kuendelea. Umeitoa uko hai, lakini sadaka hiyo inaendelea mpaka kufa kwako, mpaka siku hiyo sadaka itaharibika. Kwa hiyo tunajitahidi sawa na uwezo wetu mdogo, tuache alama. Hawa walioandika vitabu hawa, angalieni miaka mingi zaidi ya 1000 wengine, lakini wako hai, utadhani hawajafa. Kitabu kidogo, kikubwa, vichache, vingi, ni sadaka kubwa sana, kwa sababu elimu inaposomeshwa, sawa wewe ulisoma ukasomesha au ulitoa pesa zako kukajengwa masomo ya kusomesha kitabu cha Allah na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku ya Kiyama watu hawafagi wote wakati mmoja. Sadaka utazipata, zinakuja thawabu, zinakuja hasanati, zinamimini vitabu vyako huko mbele ya Allah jalla jalalu vinakuwa vingi. Nataka radhi kuanza hizi dakika 10 kwa hili, kwa sababu ni muhimu sana tuwe tunakumbushana haya, tuache alama za kubaki. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia sadaqatun jaria. Jaria manake inatembea sadaka hiyo, jara yajri, tena inakimbia kabisa, hasanati zinaenea mashariki na magharibi, popote pale wale watu watakwenda watapata kufikisha na kusomesha, na wewe uliyesababisha wale kujua kuwa na ilmu, basi jua kwamba mtagawana tu. Hiyo ndiyo maana ya sadaka ya kuendelea, ya kudumu, inayokimbia kwa kasi, sio sadaka inakwenda pole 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 pole. Karibuni tena katika mlango wetu wa hadithi ya 157 kwenye mlango ule ule, Babul Amr, Babul Amri bilmuhafadhati ala sunnati wa adabiha. Bustani ta unavyotaka, mlango, kikao, tunapata urahisi wa kuona maamrisho ya Allah jalla jalaluhu na maamrisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuzihifadhi, kuzisoma na kuzifahamu na kuzitia katika matendo sunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili ya mapenzi kwa Allah na dalili kwa mapenzi ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tunakwenda kwenye hadithi ya pili. An Abi Najih al-Irbad ibn Sariyata radiyallahu anhu qala وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون
وذرفت
Faqulna ya Rasul Allah kaannaha maw'idhatu muwadda'in faausina. Qal usikum bitaqwa Allahi was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun wa annahu man ya'ish fasayara ikhtilafan, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala ay at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. An-nawajidhu bidhal al-mu'jama al-anyab wa qila al-adras. Abu Najih jina lake ni Al-Irbad. Al-Irbad bin Sariya, huyu Allah muridhie, katika masahaba ambao ni wachache sana kuwajua na kuwatambua, na kwa sababu hiyo hawatajwi sana, kwa sababu hawakupata hadithi nyingi, hawakuzipokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu kama hao wengine akina Abu Huraira, Anas na nane na wengine radiyallahu anhum, Allah waridhie. Anatupa habari, qala wa'adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mauidha. Unajua hii habari ya kutoa mawaidha, hapa ndipo palipotoka tamko la mawaidha, yani ni mazungumzo au maonyo au tahadhari zinazotolewa na muallimu, imamu, shekhe, ustadhi, mzazi, kiongozi, yani yeyote yule atakayekuwa mbele ya umma akawapa nasaha nyingi. Haya maneno, hizi nasaha zinaitwa mawaidha, na ndio maana tamko limetoka hapa, anasema wa'adhana, alitupa mawaidha. Kwa Kiswahili kingine alituwaidhi. Nani muwaidhi namba moja? Muallim mkuu Rasulullahi, rehma na amani zimwendee. Mawaidha ya aina gani, ya namna gani? Ewe Aba Najihi. Abu Najihi akatwambia mauidhatan baligha. Alikuwepo huyu radhiallahu anhu, anamsikia mpenzi wa Allah, mpenzi wa masahaba, mpenzi wa umma, Rasulullah, mjumbe wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mawaidha baligha maana yake, ndio maana wanaopita katika madrasa za dini wanasikia kuna mfumo wa kuzungumza vizuri sana katika lugha ya Kiarabu, unachambua chambua maneno, unaleta uzito wa maneno, unaleta mpangilio mzuri wa maneno, herufi, matamko, ibara, jumla ya khutba ya mawaidha kwa kupendeza. Wanaita nini? Fani ya balagha. Fani ya balagha maana yake fulani ni baligh, Maanake ni mtu wa ufasaha hata katika lugha yake, yani lugha ya baba yake na mama yake, au lugha ya kwao nchini, au lugha za mataifa. Kuna Waafrika wakiongea Kiingereza au Kifaransa au Kiarabu, mashallah, hata Kichina siku hizi Kirusi, wanakuwa ni wafasaha wazuri. Kwa nini ufasaha? Kwa sababu unapokuwa wewe unazungumza, unawaambia watu habari, utaitwa mtu mwenye balagha, mfasaha, mtu mwenye kuzungumza maneno pale utapokuwa unawaambia maneno watu yanakubaliana na akili zao. Sijui kama naeleweka hapa. Maana yake kuna watu hawafahamu kwa urahisi. Ukiwa wewe unasomesha watoto wa primary school au secondary school au university, maana yake hivi ni vitabaka tabaka, nivo ambazo, mistawa ambayo, levo ambazo wewe ukiwa umesoma kusomesha watoto wadogo hivi vidudu vidugu hivi katika makreshi, yani katika zile kuwafundisha watoto hii ni kalamu, hii ni hivi nguo hivi, huwezi kuwapa elimu ukawasomesha kama unasomesha watoto wa secondary school bana, utaonekana hujui kutia neno mahala pake. Yani huyu mtu sio baligh. Ndio maana Mtume sallam alijisifu mwenyewe akasema, ana afsahu al-araba baida anni min Quraishin, sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kwamba hakujua kusoma wala kuandika, kwa hekima ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau angelikuwa najua kusoma na kuandika, basi Qur'ani singeaminiwa hii. Katunga mwenyewe. Lakini leo wataalamu wa ulimwengu mzima, karne na karne, wale wa kweli, wale waaminifu, yani kuna mtu amesoma lakini ana hiana moyoni, hataki kuamini ukweli, anauona anausikia vizuri, lakini hautaki. Wanakubaliana kwamba maneno haya ya Mwenyezi Mungu Qur'ani si ya Muhammadin hata kidogo, kwa sababu Waarabu wenyewe japo waliitwa ni qaumu ummiyun, manake ni watu wengi hawakusoma, watu wengi hawakusoma katika Waarabu, eh? Labda sasa hivi katika karne hizi za nyuma baada ya Uislamu, lakini kwanza ilikuwa Maka nzima watu wawili watatu wanne watano ndio wanajulikana kama hawa ndio wasomi, wanajua kusoma na kuandika. Wote wanakubaliana kwamba Waarabu wa zamani wale walikuwa wakifichama nyumba nyuma ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wakati wa kiza, kina Abu Lahabi, kina Abu Jahli, kina nani kina nani, vile vigogo vyote vya Maka vinasikiliza Qur'ani. La, mbona haya maneno sisi na ufasaha wetu na utaalamu wetu wa lugha ya Kiarabu hatufahamu, na tukisikia tunasikia maneno matamu matamu, juu yake kuna maua, pembeni ya maua kuna matunda, mizizi yake imeshika lugha nzuri inatumiwa katika haya maneno ya huyu kijana Muhammad anayoyasoma haya. Sasa ikifikia alfajiri na karibia pale, huwezi kumjua mtu, lakini unaona kuna mtu katoka pale, kuna mtu anakwenda, wanakimbia wote, kila mmoja anarudi nyumbani kwake kufichama, arudi kwenye upinzani wake. Lakini kwa balagha, kwa utamu, ufasaha, uzuri, mpangilio Na Mtume sasa mwenyewe alikuwa ni fasaha, mfasaha wa Waarabu wote wote, anasema afsahul arab, mimi ni mfasaha wa Waarabu wote isipokuwa niko Mkureshi. Kwa maana ya gani? Kwa maana siwezi kuwa nje ya Waarabu, niko Mkureshi, Mwarabu wa Kikureshi. Lakini wale wale Waarabu wa Kikureshi, wa baba zake, wa ami zake, wa jomba zake, wa nani, wote hawakumfikiria kwa ufasaha, kwa sababu ni maneno ya Allah, muumba wa lugha zote, muumba wa ufasaha. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo tuwe tunawapa watu mawaidha yanakutana na fahamu zao. Ukimpa mtu falsafa nyingi za kusumbuana sumbuana, basi hata imani haitokuja. Imani ataipataje naye hakufahamu? Na ndio maana katika Qur'ani kuna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, maisha yake na nini, mazungumzo yake, utakuta kuna baadhi ya ilmu imebakizwa kidogo kwa wale wazee watakaozamilia. Wanaitwa arrasikhuna fil ilmi. Msiseme mzee unatusumbua bana, tutafahamu vipi sasa? Naona tuomba tufahamu. Nakwenda polepole. Qur'ani ina baadhi ya aya, sio nyingi, msishtuki. Hiyo ni zawadi kwa wale watakaosoma sana wakazamilia sana. Unaona bahari ukienda ukavua mwanzoni mwanzoni hapa utapata vidagaa visamaki vidogo vidogo, kwa sababu bahari ni pana, halafu ni deep, ina undani mbali lindi lake. Kwa hiyo kivua mbele kidogo utapata samaki wanene kidogo, eh? Sijui mtanifahamu hapo, labda Allah ananipatia mfano kidogo. Allahu akbar. Alafu kisogelea hata unaona vile vimeli vikubwa vile vinatupa nyavu za kuvua mpaka vile, si vinaitwaje, ngumi vile visamaki vikubwa kabisa. Ndugu yangu Maka nisaidie, vile visamaki vinameza samaki zingine vikubwa sana, Inaitwaje bana?
Nyangumi. Nyangumi.
Aha, nyangumi. Shukran bana. De, barakallahu fikum. Unaona kule vile ndio vinameza samaki wengine, kusema uvifikie wewe na kaboti kako na kani, katazama katamwagika. Sasa ukitaka samaki wengi wazito, unapiga mbizi sana mle, wani wavu wako unashuka sana. Hivyo hivyo na Qur'ani, kuna wale wanaitwa rasikhuna, Allah aliwataja katika Qur'ani, wamesoma wakamaliza musahafu, wakamaliza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazamilia katika lugha ya Kiarabu, wakazamilia katika historia, wakazamilia wakazamilia wakazamilia, wakaenda mpaka wakaitwa rasikhuna. Yani Allah anawapa fahamu zile ambazo watu wa kawaida hawana. Sasa wale hawafai kutuletea ule utaalamu mzito ule, sisi hatuwezi. Takbira Waislamu, takbir, Allahu akbar. Ndio raha ya Qur'ani, inamwachia kila mtu nafasi, kila mtu ana nafasi. Na kuna zingine zile unasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana wa viumbe vyote. Umeshamaliza, umeshaelewa. Naam, hakuna zaidi. Kwa hiyo kuna wale watu wa katikati sasa, na wao hawakubakia hapa mwanzoni tu, wakapendelea kuendelea, wakawa watu wa ufasaha, wakawa katikati, hawakufika mwisho kule kwa vile vigogo vile, hawakuwa mwanzoni huku, wanaitwa watu wa kati na kati. Kwa hiyo ndio maana Qur'ani iko hivyo, na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanampatia kila mtu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hakuna matatizo kila mtu kufahamu. Sasa wakati anawapa mawaidha hawa masahaba walishtuka, mbona mawaidha haya matamu sana, baligha, Halafu hayakuwa matamu tu, bali yalikuwa yanatetemesha. Wajilat minha alqulubu, nyoyo alqulubu, hizi qulubu zilitetemeshwa na mawaidha yale. Kwanza kwa mpangilio wake, pili Mtume alikuwa na sauti akiitumia kwenye mawaidha. Ukiwa na moyo mgumu utalainika tu. Unajua sauti nayo ni muujiza katika miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ufasaha, kuongeza mpangilio mzuri wa sauti. Ikifikia wakati wa kuzungumza adhabu, anakuwa mkali Mtume sala sallama, ana mpaka uso wake unakuwa damu damu, sauti inapanda. Akiwa na wakataza watu haramu, hawasikii, hawataki kuacha, anatoa kwa sauti ya juu kali kidogo, akiwazungumzia watu habari za peponi na motoni, masikitiko, na anashusha sauti inayokubaliana na mazungumzo yenyewe. Ndio maana sahaba huyo anatuambia mauidhatan baligha, kila mwenye kutaka kufahamika afahamishe watu wamfahamu, ajichukulie mfumo huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu sawa na akili zake na fahamu zake na uwezo wake wa kufahamu, mpe, usimpi mzigo, usimpi yale asiyoweza. Mpaka Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akasema, jamani, nyinyi watoa mawaidha, nyinyi wakina maalimu na ustadhi, nyinyi mashekhe, khatibu nasa ala qadri uqulihim, wahutubieni watu sawa na akili zao, sawa na fahamu zao. Aturiduna an yukadhaba Allah wa rasulah, la sivyo mnataka watu wasimfahamu Allah wampinge, watu wasimfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjumbe wake wampinge. Kwa hiyo huu ndio usia mkubwa. Sasa qulubi maana yake nini? Qalbu ni moyo, moyo. Kuna watu wanachanga changa mambo eh? Utasikia anakuambia roho zetu nzuri, maana anakusudia moyo mzuri. La, roho ni kiumbe kingine, hakifi, kiliumbwa kabla ya mwili. Moyo ni mnofu, unaweza ukaula kama vile tunakula nyoyo za kuku, nyoyo za mbuzi na wanyama wanaoliwa wote, vile vidude vimekaa kama alama zile za love, wanachora live, I love you, kama moyo vile. Halafu pale ndio pana nini katika moyo? Pana mambo, pana mambo pale. Unasikia hapa hakusema wajilat minha ruus wala wajilat minha alaidi wal arjul wal butun. Sahaba huyu hakusema nini, mawaidha yalitikisa yakachemsha matumbo yakatia uoga miguuni wala vichwani. Nyoyo, nyoyo, pale ndipo pana uhai wa mwanadamu katika kupenda au kuchukia, kukubali au kukataa. Mwane kuamrisha, anayeamrisha kiwiliwili ni huyu moyo. Na ndio maana Mtume swalla salam anasema, jamani, zipeni uhai nyoyo zenu. Ala wa inna fil jasadi mudghatan, hakika tambueni kwamba katika kiwiliwili mna kimnofu. Mudgha, mudgha ni kimnofu, waweza kukitafuna sawa na kidole au sawa na chochote unaweza kutafuna. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, hicho kimnofu kikiwa kizuri, kimejaa Qur'ani, kimejaa hadithi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kiungo hicho kiungo kikijaa mawaidha, hicho kiungo kikajaa imani na uoga, oh, mwili wote unatetemeka, mwili wote unanyooka, mwili wote unaogopa, macho yanainama, masikio hayasikii tena muziki na mambo ya haramu, maneno ya usutwa, umbea nini, mdomo unakwenda kwenye mpangilio, hautotoa kauli ya kuudhi kiumbe, mkono wako hautofanya dhulma, pua yako haitonusa nini za haramu, tumbo lako halitoingia pombe Wala nguruwe wala vyakula vya haramu vimetokana na mali za haramu. Yani utakuwa mtu nuru nuru, yani malaika anatembea duniani we. Ndio maana hizi nyoyo moyo ukaitwa moyo kalbu, kwa kuwa unageuka geuka, mara una imani, mara unakufuru, mara unapenda, mara unachukia, mara unakubali, mara unakata. Hicho kiungo kimoja tu. Mishipa iliyobaki katika mwili, minofu, mifupa, ngozi, ni mifereji tu. Unajua mifereji? Mkiangalia nchi zinavyojengwa, Allahu akbar, wanadamu waliigiza mwili wa mwanadamu kutokana na mishipa midogo sana ya wastani na mishipa minene inapita damu kwa ukali, kwa wingi, na ile mishipa minene ile ndio inagawia mishipa ya wastani, mishipa ya wastani inagawia mishipa midogo sana. Ile midogo yote ndio inafanya mifereji ya damu kujaa katika mwili. Na hii mifereji yote iko katika viwiliwili vyetu. Kuna mifereji ya hapa shingoni, ukimeza vyakula na vinywaji vinashuka, mifereji ile ukiupatia moyo wako vyakula vichafu, vinywaji haramu, moyo unahangaika, mwanadamu anapotea. Lakini ukipatia moyo wako utamu wa vyakula na vinywaji na mawaidha, afya inapatikana kimwili na afya inapatikana kiimani. Unakuwa mwanadamu kamili. Sasa anayepata afya kimwili akakosa afya ya imani, huyu kalema. Ni kama mtu ana jicho moja tu, lingine alioni. Vile vile huwezi kuwa na imani huna afya. Wakati mwingine watu wanaumwa mpaka wanakufuru, wanakonda kwa maradhi, kwa matatizo, njaa, ana siku mbili tatu hali, atanenepa vipi? Atapata afya vipi? Kwa ndio maana sadaka zimewekwa aina nyingi kwa ajili watu wote wawe na afya ya mwili na moyo, afya ya kufikiri, afya ya kutenda na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema twende haraka haraka, mauidhatan bal balighatan, katupa mawaidha matamu sana, matamu kweli, yenye ufasaha wa ndani wa ndani, unachochomea. Wajilat minha alqulubu, nyoyo zikashtuka, nyoyo zikatetemeka. Wadharafat minha aluyuni, na macho yakabugujika machozi kama mnavyoona mvua inamwagika kutoka mbinguni. Mbingu pale inakuwa inalia jamani, mvua maana yake ni mbingu inalia. Katika watu wa Firauni walikufa vibaya, Allah anasema hata mbingu haikuwa lilia, maana mvua haikunyesha kusudi wapate maisha, adhabu mpaka wakamalizika wote. Kwa hiyo moyo ukiwa unajaa imani, umefanya ile kalbu umegeuka vizuri, yani unasababisha nini macho kulia. Ndio yule wale unasikia wakati mwingine akitoa mawaidha yeye mwenyewe anashindwa, analia, au akiwapa watu wanalia. Kwa hiyo ni dalili, lakini tusiwe tunalialia mbele ya watu sana ikaje kuonekana ni riaa, yani tunaonyesha watu kwamba tuna imani kali, lakini wakati mwingine lazima tuaminiane. Unajua sio kila atakayelia basi anafanya ria jamani. Najua kuna watu katika hizi zama zetu hizi, huyu naye bwana unaona, wanaanza kumlaumu mtu wakati maskini ya Mungu kapatwa. Maana mawaidha ni wakati kuna kosa pengine wewe ulilifanya zamani.
Ukakumbuka neema za Allah, fadhila za Allah, ukakumbuka namna ulimuudhi Allah, ukakumbuka ukifa wakati wowote, je, Allah atakuwa amekusamehe? Ukakumbuka, ukakumbuka, ukajikumbusha, ukajikumbusha mpaka ukalia. Na ndio maana Mtume swalla salam anasema watu saba, katika watu hao saba watakaowekwa chini ya kivuli cha Allah siku hakuna kivuli ila kivuli chake, ni mtu amekaa chumbani kwake, kafanya dhikri, kasikiliza Qur'ani, kasikiliza mawaidha, kajikumbusha maovu yake, kajidharau, kajiona wahovyo, akalia, ewe Mola wangu utanisamehe, ewe Mola wangu umenisamehe, ewe mwenye hivyo. Hawa watu jicho litakalolia fi sabilillahi halitoguswa na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo anasema. Tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Samahani, nilikuwa nimesahau kuzima simu, kuna matatizo kidogo, nimeyamaliza mashallah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jicho lililolia min khashyati llah, ainun bakat min khashyati llah la tamasuha naru, jicho lililolia kama haya macho ya masahaba. Oh, Allahu akbar. Allah tulainishie nyoyo zetu Waislamu tunapopatwa na mawaidha, tunapofanya dhikri tukamkumbuka Allah, tukumbuke sana maovu yetu, makosa yetu. Ni moja katika sababu za kunusurika, kukumbuka. Yani kuna wakati dhambi inamsaidia mtu, la haula innal astaghfirullah, nimefanya kosa, nimesema kosa, ewe Mola wangu nisamehe Rabbi, nisamehe Mola wangu, nisamehe ya Rabbi, ya Khaliqi, ya Raziqi, ya Qawi, ya Dhal Jalali wal Ikram, ewe mwenye huruma, mwenye imani, mwenye mapenzi, nisamehe Mola wangu. Na usiamini kwamba umesamehewa, hapo ndio pana raha. Kwa sababu ukiamini kama umesamehewa tayari, mwachie Allah siri yake. Kwa hiyo katika Qur'ani watu wanapokuwa wana nyoyo za imani, akisomewa anatulia, baridi inaingia mwilini, ngozi inatetemeka, macho yanatokwa na machozi. Huyu ukimwambia fanya jambo la kheri, wallahi hasiti dakika moja. Akisikia mahala pana jambo la kheri, mambo ya kheri, hachelewi dakika moja. Sasa ni mtu wa moyo, mwenye moyo wa kutetemeka, ni mwenye macho ya kulia, ni mwenye ngozi ya kusisimka. Qulna, tukasema, yeye na masahaba wote walikuwa pale, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mawidhatu muwadda'in, unatupa mawaidha kama unatuaga, kama ndio ya mwisho, kama hatuturudi kukusikia tena, kama hatutorudi kukuona tena, ya Rasulallah, unatuaga. Basi kama unatuaga, fa ausina, tupe wasia, tupe neno lako la mwisho. Kweli kumbe alikuwa anawaaga. Na tabia ya kuhusia nzuri sana. Asiyekuwa na tabia hii basi amekosa neema, na watu wake hawana neema kabisa. Kuhusia, usia vizuri, usia mzuri, usiusiagi vibaya, usiusiagi dhambi, usiusiagi makosa, uadui. La, la, la. Huyu ndiye mwalimu wetu, tukiwa tumezifahamu zile aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni Sema ye Muhammad, waambie hao watu wako, wanafunzi wako, masahaba wako, ikiwa mnampenda Allah nifuateni mimi. Maana tabia zote tunazoweza kufuata za mtume wetu Habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aye, anawahusia, anahusia kila mtu nyumbani kwake, anaachaga usia, usilali bila usia. Hii ni moja katika suna kubwa sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama una deni la watu umechukua, usia watu wako, jamani, nikifa dakika yote ile ninadaiwa, nina amana ya watu au za watu, mkiwa mtapata uwezo mnilipie, mimi naondoka, au wakati wote naweza nikafa mimi. Sasa anailala hajui kama ataamka, eh? Anatoka nyumbani anakwenda kazini au dukani, hajui kama atarudi. Tunafahamu hivyo jamani, tunayo hiyo fahamu wapenzi wangu, tunafahamu hivyo. Usia wazazi wako, usia ndugu zako, usia rafiki zako, watoto zako, kila mpenzi wako. Sasa usia ni tamko au ni kitendo unachokifanyia yule unayempenda, kwa sababu atakutimizia yale ukiwa umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimuhusia mtu anayekuchukia atasemaje? Kwanza akufa, nenda zako, ulikuwa unatukera, kufa bana, hizo mali ulikuwa unazikalia tuzipate sasa tuzile, unajifanya jifanya tumjuaje wewe, bakhili bakhili, eh? Sasa si unakufa bana, eh? Utamuhusia nini tena? Huwezi kumuhusia mtu ambaye atarithi, haram. Mtu atakayerithi usimuhusie, haijuzu. Oh, mimi nikifa mtoto mkubwa apate hivi, mtoto mdogo apate, sio kazi yako. Kazi yako imekwisha kufa, umesha kufa, umesha kurudi kwa Allah. Hiyo ni kazi ya wagawa mirathi kwa aya na hadithi, si tena mali zako. Ile mali inaitwa mirathi, zile mali zinaitwa mirathi tena, wewe unaitwa marehemu. Naam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akajibu akawaambia, naam, usikum bitaqwallah, ninakuhusieni ala ala ucha Mungu. Usia wa kwanza ni huo, usia namba moja ni huu. Alikuwa hana gari za kuhusia, hana ngamia, hana maduka, hana mashamba, hana mali. Kenda mpaka dirhamu zilikuwa nyumbani kwake kama zilikuwa zishatolewa sadaka. Alikuwa anauma, anaambia Aisha, hebu angalia kama hakuna dirhamu zimeweka humu ndani, zitolewe sadaka haraka sana, sijafa. Sisi tunakufa navyo tunakufa navyo, labda nitapona kesho, labda nitapona kesho kutwa. Kumbe ni ugonjwa wa kufa. Wasikie wenye kujidai ugumu ugumu, ubakhili. Mali hatukuja nazo wala hatutoenda nazo. Taqwallah, zawadi kubwa sana mmeipata. Chungeni, chungeni. Taqwallahi ni amana, taqwallahi ni kheri, taqwallahi ni hazina kubwa sana duniani. Utaishi mja mwema. Taqwallahi kaburini utapokelewa na malaika, salamun alaikum. Siku ya kufufuka hapo kabisa ndio wanakwambia karibu, karibu, karibu dada fulani, karibu kaka fulani. Tena katika majina matamu ulikuwa unapendwa kwa wewe kuitwa duniani. Ile roho tu inapopanda hivi, malaika wa roho wale wameipeka katika sanda nzuri sana ya mcha Mungu, sanda inanukia mbingu popote, roho ile inapitishwa inanukia. Malaika wanasema roho ya nani mja mwema huyo? Ambia huyu ni roho, hii ni roho ya fulani bin fulani kwa majina matukufu, au binti fulana, binti fulani, binti fulani. Eh? Nadhani utatajwa kwa majina mabaya mabaya. Malaika wanasema nini wanasema hongera, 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 hongera nafsi, roho ya ucha Mungu, hongera roho iliyopendwa na Allah, hongera, inakwenda kuishi peponi katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi tuwe wacha Mungu, fanya nguvu, usitoke hapa bila kwenda kupambana. Kama ulikuwa huswali suna, anza suna za kabla na baada. Kama ulikuwa huswali Jumatatu na Alhamisi, nenda kajifunze. Ucha Mungu sio kubakia pale pale tu bali ucha Mungu ni kwenda unaongeza, kila ukiongeza suna zaidi unakwenda unapata daraja zaidi. Si ndio dalili ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema Muhammad, waambie hao watu ikiwa wanampenda Allah wakufuate wewe. Fattabi'uni, sio nichezeni. Wengine wanamume wazima wanaruka, wanagaragara chini, wanapigana, wengine wanaruka, wengine wanapiga kelele eti wanafanya mapenzi ya Mtume. Wapi Mtume kasema ujinga ndio na uenda wazimu ndio? Dini yetu sio mambo ya kijinga, ni dini ya ustaarabu na nidhamu. Usia wa kwanza ni taqwa, wa pili as-sam'u wa taa, kumsikia kiongozi wako mwema, hapana kiongozi mwovu. Siku hizi viongozi waovu wengi sana wanafanya dawa ili wajivutie watu tu, kama vile makanisani, wakishawateka kiakili na kinyoyo tayari wanawaamrisha wanavyotaka, wanatimiza. As-sam'u ni yule kiongozi, wa taa na kumtii kiongozi. Pia wazazi wako wasikilize, uwatii, kwa sababu nao ni muhimu katika maisha yako. Pia hata watoto wako wakiwa wana haki katika kusema kwao, wasikilize na watii katika maombi yao wanayoyaweza. Mke na mume hivyo hivyo, mtu na ndugu hivyo hivyo, mtu na rafiki hivyo hivyo, mtu na jirani hivyo hivyo, sio tu kwa wale viongozi. Ijapokuwa hapa Mtume sallama alikuwa anakusudia viongozi, viongozi wa nchi, viongozi wa Waislamu, hasa hasa wale wenye kuwa na fimbo mkononi, viongozi wa dola, kwa sababu alijua baada yake kutakuja viongozi wema na viongozi waovu, watawatesa maamuma wake, umma wake. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, musikilize jamani, msio mnafanya maandamano, mtauawa, mtateswa, mtaharibikiwa mengi sana. Ndio maana hii hadithi inawakataza Waislamu kufanya maandamano haya mnayaona ulimwengu mzima. Hey, huyo huyo na mabangi na nini, hatumtaki, hatumtaki. Yeye anatuma jeshi lake linapiga, linaua, linavunja, linaunguza. Ufisadi unakuwa mwingi, na Uislamu hauleti ila kheri. Hapana ufisadi, uharibifu. Watasema uko muoga wewe. Naam, kwa muoga kuna kicheko bwana, kwa jeuri kuna kilio. Mimi hapa niko mtiifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katukataza hata ikiwa atakuwa amiri wenu ni mtumwa, mtumwa wa Habasha. Uhabeshi ni kule kwa mzee Haile Selassie kule, leo ni Ethiopia. Kwanza ilikuwa ni ile Ethiopia yenyewe, zilikuwa zile Somali zote, zilikuwa zile ile Eritrea, kwenda mpaka Sudan, unakaribia kupanda Misri. Ile ilikuwa ndo Habasha, kule ambako kulikuwa mfalme mkweli, mfalme mwema, alikuwa ni Mnaswara. Mimi siwaiti wale watu wema wa zamani eti ni Wakristo. Hapana, Ukristo ni mchanganyiko wa Kigiriki na Kituruki na kinini na Kilatini na vitu vingi sana vimechanganyika mle ndani. La, Kristo ni Kigiriki, ni Kigiriki bana. Kwa hiyo sisi hatusemi hapa Jesus Christ, tunasema Isa ibn Maryam, Masihi mwana wa Maryam alayhi wa ala jamil anbiya assalatu wassalam. Kwa hiyo huyu mzee Najashi kule Habasha alikuwa mcha Mungu katika dini yake. Aliposikia aya zinasomwa surati Maryam mbele yake, mfalme alilia. Wakati huo yeye alikuwa amewanusuru Waislamu waliokimbilia kwake kukimbia mateso ya wale Makuraishi wa Maka kwa waumini wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo huyu Abdun Habashi alikuwa pale Maka katika Mahabeshi zamani. Unajua Habasha ilitawala nchi za Kiarabu nyingi, ardhi ya Kiarabu kuanzia Yemen na kwingine. Kisa cha hii alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, walikuwa ni tembo, fili ni tembo. Jeshi la tembo lilikuwa na ufalme wa Habasha. Ufalme wa Habasha ulikuwa unatawala Uarabuni kote kule. Msione eti ni watumwa, ni baada ya kwamba walipotaka kuivunja Al-Kaaba kwa nguvu, kama leo Marekani iko inakwenda kusambuka. Kama vile Soviet Union ilisambuka kwa sababu ilienda kupiga Afghanistani, dhulma tu. Allah anavunjaga vidola vikubwa vya dhulma kwa kupitia dola ndogo sana. Msiwe mnaona una nguvu wewe unataka kuonea wale wasio, utakufa mbio, utasambuka, utaharibikiwa. Usikum bitaqwallahi, kwanza ucha Mungu wa Allah na kuhusieni hata nikifa ala msitoki kwenye ucha Mungu. Pili, katika maisha yenu mkitawaliwa vibaya musikie wasami, jamani, wakikuamrisheni na mtii, taa, kutii. Wa inta amar, hata huyo atakayekuwa na kuamrisheni ni amiri wa mtumwa wa Kihabasha. Na tamko inta amara, ninawaambia watu wote wanaoongoza Waislamu kwamba wabadili majina. Hakuna mufti katika uongozi wa Uislamu, kuna kuaga amiri. Hakusema wa in kana alaikum mufti, hakuna Mtume sasa hajasema, hakuna dalili ya kuwa kiongozi mufti. Mufti ni kila mtu anaweza kuwa mufti, hasa katika wale wa ulama nchi za zilizoko na ulama wengi ziko na wamufti wengi. Lakini mambo ya kipolitiki na kisiasa kule Warabuni unakuta kiongozi wa nchi anajiita amir, kisha hataki kuwa yeye kiongozi wa Kiislamu kwa sababu hakusoma Uislamu. Ambapo katika dola ya makhalifa wale wanne radhiallahu anhu walikuwa wanachaguliwa kutokana na uzee na ilmu na uchamungu. Maana unasikia kule kulikuwa amirul mu'minin, amirul mu'minin, kiongozi. Hata Waswahili wakwambia amiri jeshi, sijui amiri nini, amiri nani, amir kwa kuwa anaongoza watu. Sasa hapa tumepata mambo ya bid'a bid'a katika kuwachanganya watu kwamba wewe usiwi amiri na wewe ndio kiongozi wa Uislamu. Ajiite mufti, amiri anabaki ni amiri, mtoto wa mfalme. Wapi mtoto wa mfalme akawa amiri? Hakuna. Hayo ni mambo mapya mapya hayo. Kwa hiyo tunaendelea kidogo, kila mara tupate hukumu ya jambo fulani. Wa annahu, pia hakika Mtume sema akaendelea kusema, man yaish minkum, atakayejaliwa uhai maisha marefu kidogo, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi, matatizo mengi katika umma wangu huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uongo kweli jamani? Ikhtilafu katika kila dogo na kubwa, kutofautiana tu, kutofautiana, kutofautiana. Tofauti za nini? Na wakati tuna kitabu cha Allah na hadithi sunna, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutofautiana ni hawa hawa, maanake matamanio ya nafsi zetu, matamanio ya nafsi zetu. Kuna wanaopenda vyeo, kuna wanaopenda mali, wanakula mali za Waislamu bila haya, bila aibu. Wengine wanatoa rushwa ili wawe wa mufti, wa amiri, wa nini, viongozi. Wengine wanaua, wengine kusudi wawe viongozi. Angalieni Sudani imefikia wapi. Hata kama Wakristo walishagawiwa ni Wamewakata, lakini wao wenyewe kule Khartoum vita kambi mbili, teremkeni Yemen, sogeeni wapi kwingine jamani, mnaona, mtaona. Na wale ni masahaba waliambiwa, walikuwa na muda mfupi wa kuishi, lakini hawakuona mengi, ila waliokuja baada yao maimamu wamefungwa, maimamu wameteswa kwa kukataa tu bid'a za amiri huyo. Yule kiongozi alikuja na mabida yake. Ndio maana unakuta hata hayo mambo ya maulidi yote ni mambo ya kipolitiki tu. Mimi sisemi siasa, kwa sababu siasa ni tamko la kisheria, liko katika hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba watu waliokuwa wanafanya siasa za kabla yetu katika Bani Israila walikuwa ni manabii na mitume. Kanat tasusuhum Banu Israila al-anbiya'u. Siasa, tamko siasa limepatikana hapa. Msisikii siasa mkadhani ni mambo ya wale watu wa politiki wale wa kweli na waongo ndani yake, na waongo ni wengi kuliko wa kweli. Kwa hiyo leo tuzungumze mambo yametoka London, yalitoka sijui wapi Ufaransa, ni politics. Politics maana yake ni ujanja ujanja ili uweze kutawala watu. Kwa hiyo tutaona ikhtilafu nyingi, matatizo mengi. Kwa hiyo akatuhusia akasema, kwa hiyo niwaambieni, naam ya Rasulullah, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, na nani tena, wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina, na suna za makhalifa. Makhalifa ni wale watakuja baada yangu. Wa kwanza ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, wa pili Umar radhiallahu anhu, wa tatu Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, wa nne Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Mpaka hapa tukaanza kuona mambo ya kifamilia, tunaanza kuona fasayara, atakayeishi ataona tofauti nyingi. Ukhalifa ulivyoanza ndio fitna zikaanzia hapo. Kwa hiyo hawa makhalifa wangu kwanza wana sifa mbili kubwa sana. Ar-Rashidin ni wanyoofu, wamenyooka, hawapindi, watiifu wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, Al-Mahdiyina wamekaa sawa sawa imara kwenye uongofu, waliongozwa na Allah hao, walichaguliwa na Allah kwa mfano mwingine ili waziendeleze zile ilmu, Qur'ani iendelee vizuri na sunna, hadithi, maisha Mtume sasa iendelee vizuri, Uislamu uendelee vizuri. Wameongoka wao mahdiyina, na wao wanaongoza watu. Kwa hiyo tukisikia sunna yoyote ilitokana na mmoja katika hawa wanne, hii ni saini na muhuri na rukhsa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sunna zao safi. Addu alaiha bin nawajidh, shikamaneni na hizo sunna zangu na sunna za makhalifa wangu, msithubutu kuacha hata mkikatwa vichwa. Alitoa mfano nawajidh, najidha ni magegu. Magegu yani yanashika kitu, hauwezi kuacha. Mtu akishika na magegu yake, ima unamkokota unaua, au utashindwa au mwache. Sikilizeni jamani, mtu akiwa na suna yake ameipenda ameishika hivyo, usiache hata aje nane, hata aje ibilisi katika wanadamu na majini, hakuna kuacha. Kisha katutahadharisha jambo lingine ambalo ndilo la mkasa mkubwa na mtihani mkubwa leo, wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, na mjitahidi kwa mujitahadhari na mambo mapya mapya katika dini. Katika dini hatuzungumzi katika dunia. Sasa hadithi nyingine ipo itakuja huku mbele huenda inshallah. Asema man ahdatha fi amrina, katika amri yetu, katika dini yetu, sio katika dunia. Vijiko ni bida, sio gari ni bida, sio train ni bida, amata ni bida. Hapana.
Katika dini. Ukitaka kuleta habari yako wewe, rudisha kwanza kwa waulama wako wazuri, sio wale wa hawa wa matamanio ya dunia tu. Walimu wabaya wanapoteza watu, wapo wengi sana mnawaona. Fa inna kulla bid'atin dalala. Kwa nini ni hatari kuzuazua katika dini? Kwa sababu kila uzushi bid'a, bid'a katika dini, bid'a katika dini, bid'a katika dini, kitendo na kauli havina dalili hata katika kiasi, yani kupimanisha tu hili jambo linaweza likafanana na lile. La, sio tuzue bid'a kwa sababu tunataka kuwa na kula mapilao, maandazi. Wengine walimu watapata matumbo, watapata vichwa vya ng'ombe, walimu wengine watapata mabaki ya vyakula walimu. Hiyo ilikuwa ni zamani jamani. Leo walimu lazima wafanye kazi, waishi kwa jasho lao, sio waishi kwa kwenda kwenye maduka ya wafadhili, sijui mashehe, maimamu, mahaji, mahajati. Hii inaharibu dini ya mtu. Mkimwona mwalimu huyu anaishi katika mambo kama huyu, si mkweli, kwa sababu akiona maovu kwa wale wanaompa chakula hatokataza. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Maimamu hao watukufu wawili Abu Daud na Tirmidhi wamepokea hii hadithi wakaisahisha, lakini hasa hasa mzee Tirmidhi rahimahullah taala akasema hadithun hasanun sahihun. Hii sahihi nzuri kabisa, uzuri wake ni kwamba hadithi haina shaka yoyote. Kwa hiyo hapa amefasiri kidogo na wajidha katika kuonyesha kwamba pengine ni meno ya mwanzoni haya au ya magegu, lakini sawa sawa magegu ndio na wajidh, kwa sababu haya hapa mtu akishika kitu na meno yake manne wakivuta yanang'oka, lakini magegu hayang'oki. Hiyo ndio habari ya leo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujaliwe tuwe tumefahamu, tuwe tumepata faida, tuwe tunakwenda kuzidisha imani baada ya imani. Naam, Ustadhi Maka. Allahumma amin.
Jazakallahu khair.
Na nyinyi pia jazakumullahu khaira. Karibu karibu. Bado. Naam, kama kawaida naona kuna mkono. Karibu.
Naam, Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani kwa darsa lizuri leo, umetupa viungo giligilani,
Amin.
kitunguu saumu, pilipili manga. Allah kulipe kheri Sheikh wetu.
Naam, na wote wanaosikiliza Allah wazidishie kila la kheri, imani, afya, mafanikio duniani na akhera.
Amina. Sheikh, nilikuwa na swali moja.
Naam.
Vipi hukumu ya mtu kula mali ya haram? Mathalan, unajua hizi nchi zetu za Ulaya, ukitaka kusoma unachukua deni CSN, kwa hapa Sweden tunaita CSN, lakini siku ya kuilipa wanakuwekea na ziada riba. Ukitaka kununua gari ya dola 10,000 utalipa 15,000. Vipi hukumu ya maisha hapa Sweden, Ulaya na kwengine popote? Je, tufanyeje?
Mwenye imani halagi riba, ila labda akilishwa kwa nguvu yeye mwenyewe. La, sisi tuna miaka 33 hapa Ulaya, hatuna nyumba ya riba, hatuna gari ya riba, hatuna makochi ya riba, hatuna nguo za riba, hatuna viatu vya riba, hatuna chochote. Tulikataa katu katu katu. Sasa habari umezungumza kidogo, labda tunalazimishwa kutia pesa zetu benki. Ukitia benki, ukipenda usipendi, utakula au utawalisha. Hapa panakuja hukumu ya kwamba Faman iturra ghaira baghin wala adin, Allah anasema jalla wa ala, jalla jalalu tabaraka wa taala, Allah mkarimu waja wake anajua kama tutaishi na watawala wengine ndo hawa wabaya wabaya tu, wanaweka sheria za kidunia, wanajitafutia mali tu. Atakayelazimishwa kula riba au kulisha watu riba hana dhambi. Kwa hiyo sasa swali linakuja, je, nikiweza kuzichuja zile pesa walizoniwekea nikatoa zangu na zingine riba, tufanyeje? Walimu zetu wamegawanyika, wengine wanakuambia ikiwa ni haramu hufai kuitoa sadaka, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mwema na hapendi ila vyema, vitu vichafu Allah hapokei. Wengine wakasema sasa itakuwaje, tutazitupa barabarani? Basi peleka mahala pana shughuli fulani na labda za kujenga, na mtu, hakuna mtu amekula hapa. Sijui mimi kwa kweli moyo wangu unakuwa hauna neno la kusema hapa. Najikataza kwanza mwenyewe na namkataza yule aliyesikia Allah anamwambia fadharu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha fadharu ma baqiya min arriba in kuntum mu'minina, enyi waumini acheni mabaki ya riba ikiwa nyinyi ni waumini. Manake atakayekula riba anajitia wasiwasi mwenyewe, je, ni muumini si muumini? Atajijaji mwenyewe, wallahu taala anamuona.
Naam, Sheikh, swali langu la pili, vipi hukumu ya mtu ambaye mara kwa mara anachelewa sala alfajiri, kila siku inampita sala alfajiri, lakini anaisali jua limeshachomoza?
Na Mtume swalla salam aishasema kwamba ashaddu athqalu salati ala almunafiqina alfajr wal isha, yani sala dalili za wanafiki wanaoshindwa kuswali ni ala alfajiri na al-isha. Kwa hiyo huyu mtu ameshajitangazia mwenyewe. Naam, Mgwagwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum Sheikh.
Amina na nyinyi wote, Allah wabariki, awape pepo.
Allahumma amin.
Naam.
Naam. Darasa la leo penye umesema maustazi wanakwenda kwenye nyumba za kuombaomba, alafu wakifanya kosa hata hawezi la, hiyo imenigusa, roho imegonga bum, kasema subhanallah, wallahi jazakallahu khair. Ni kweli
Kuna mtu atamkataza mtu anayemlisha bwana,
eh.
ni mtihani eh?
Wallahi ndiyo, Qurani hakuna chenye iliachaga, ukitaka usitaki, we amini wala usiamini, ila Qurani ilimalizaga.
Kabisa. Naam,
Naam, yani hayo tunayaishi hemo, tunayaishi hemo, tuwezi kukataa.
naam.
Nimepata faida.
Allah nusuru waja wake.
Allahumma amina, atunusuru sana sana kwa huruma wake kwa kweli.
Amin.
Swali langu shehe, kama hivi adhana imetoka, adhana zetu za kusimu, mfano la asiri, alafu niko barabarani hivyo.
Naam, naam,
Haya, baada kama nimeona lazima naona pale kwenye simu inasema okay, la asiri imeingia.
naam.
Je, naweza nikaomba ile dua ya baada ya adhana? Barakallahu fikum.
Kwa kweli, ijapokuwa sio adhana 100% kwa mwenye ametoa na wewe upo, lakini aliyetajwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukapata thawabu, Allahu alam. Allah huenda akakupa thawabu kwa kuwa umemfuatilia suna. Mtume swalla salam anasema ikiadhiniwa adhana, semeni kama anavyosema muadhini, kisha muniombee dua ile tunasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wassalati alqaimati ati Muhammadan.
Dawati tama wassalatu kaima na Muhammadu.
Dua hii
Hiyo che.
Naam.
Atakayeiomba kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Salam.
basi Mtume sallallahu anambia huyo na mimi nitamuombea yaum alqiyama. Halat lahu shafaati, nikimwombea huyo yaum alqiyamati hakuna wasiwasi atasamehewa na Allah. Basi jitahidi, pengine ukapata thawabu, wallahu alam. Lakini tusiwe tunafata mambo ya simu. Kuna watu walisema sasa tunaweza kuswali Ijumaa ya kwenye televisheni, nimefata ya Maka sijui ya wapi. Hapana jamani, Ni msaada tu kwa kujua time eh?
Naam, naam, naam.
Haya,
Samahani shekhe, nitaka kugusia hapo kwa mama Mgwagwa. Mimi huwa simu yangu
dakika zinakwenda, dakika zinakwenda, lakini
shekhe, tunaomba tuulize ili tupate faida za dini. Nataka niulizie hapo hapo. Mimi simu yangu ikitua adhana tu Allahu akbar Allahu akbar mara mbili nafikiri nakatika. Je, na hapo nitaomba dua au silazimiki kuomba dua?
Hiyo sio adhana.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Amina sote. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Allahumma tuongoze usitupoteze, tuzatitishe ya Rabbi katika imani na uchamungu, tufe ilhali umeturidhia, tuache utajo mwema duniani katika vizazi vyetu na kazi zetu za kheri tunazokuwa tunazitenda zidumishe mpaka yaum alqiyama ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim barik ala nabika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.